Sasa unaongea, you're talking now, you have the guts to talk.
Wait, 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 wait.
Mwanaume hata una kazi, hata una mbele wala nyuma.
Kijana, don't shout. Kijana,
And you have the guts to say ati mamangu ako na nguvu.
Hey.
Mamangu what?
Why are you shouting?
Ati why am I shouting?
Why are you Why
So mimi, so all of a sudden mimi na mamangu hatuna mwanaume utanipea pesa zangu. Wewe, you'll give me my money.
Wacha nitulize roho ya huyu mama kidogo.
You'll give me my money.
Stop shouting.
We.
Shike mkono mama, shike mkono. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, tazama roho yake mfalme imekunjika kwa ajili ya mambo yanayotendeka mfalme. Ondoa shaka maishani mwake, ondoa kilio, ondoa machozi.
Hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. And kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umeturn on notification. Anytime na post unapata video, unaenda una watch. Thank you so much for 3K subscribers and no, I love you so much. So as you all can see, ama kama umewatch my previous video zote za Ann, unaweza elewa what is going on. So my visitor, mgeni wangu mwenye alikuja kutoka Dubai, jamani, kila kitu ijakuwa sawa, moyo wake bado hujarudi, hajakuwa na amani, but I'm sure atakuwa na amani hivi karibuni. Ndo maana lazima tusuluhishe hii kitu ndo everything ikuwe sawa. So mkwaje?
Ah, niko salama.
Ukaje Ann?
Yeah, niko salama.
Ukaje mgeni?
Mi niko salama.
By the way, we have a new visitor as you all can see. Huyo ni daktari amemleta. I don't know her, so atamuintroduce juu ni yeye amesema tutakuwa na mgeni. Na mimi kama Tiana, mimi ni lazima ni respect what daktari says. He called me akaniambia hii kesi ya Ann niko na vile nitajua vile tutaisolve. That's why akaniambia niwaite tena ndo tuisolve, na naamini kabisa kila kitu itakuwa sawa. As time goes on everything will be well na Ann atakuwa happy.
Najua nakuanga na kazi mingi na ndio wakati saa zingine nataka nikusaidie, maanake kuna kazi zangu wewe huwezi elewa. Unaona? So kuna wakati lazima nijue mpangilio, hii ni inafuata, hii inafuata, ingine inafuata. So zingine siwezi nikakueleza, lakini mwenyewe lazima nikwambie, chukua hii namba, pigia huyu, tafuta huyu, namhitaji hapa. Maanake kesi zingine zinahitaji mimi mwenyewe nipange. Lakini unafanya kazi nzuri sana.
Sana. Hata mafans by the way, lazima siwezi anza kusolve kitu chini behind the camera, na nilianza na nyinyi, ni lazima tusolve mkiona. So that's why I respected him. Ukoje Ken?
Niko poa.
I know you're okay. So acha nipe daktari kwa sababu nie hii meeting by the way ni yake. So acha nimpe ndo tujue what next.
Lakini unaulizwa kama uko poa, unasema uko poa. Unaona tu una smile. Uko aje? Ile kiburi iko bado? Ah, last time ulikuwa na kiburi sana, nikashindwa huyu sasa ni madharau, lakini madharau yako ilikuwa tu na kipimo. Naona saa hii
Na leo uoni Ken, uoni nimekuweka karibu na daktari ndo tuone kama utakuwa na ile kelele yako.
hapa Hapa ukiwa hapa karibu na mimi kidogo na kuguza tu unatia adabu. Uko sawa? Hebu uko sawa?
Eh.
Uko sawa? Unasikia aje?
Sasa niko sawa, niko sawa. Niko sawa.
Okay.
Ananibamba jamani.
Tiana, mambo ni mengi. Nashukuru kwanza Mungu kwa nafasi na uwezo wake. Kila kitu kinapangwa na yeye na sisi tunafuata amri zake. Manake nguvu tunatoa kwake. Na nataka kushukuru kwanza siku ya leo najua mambo iko, kuna mgeni hapa na kwa ajili yake wacha tuweke maombi kwanza. Mungu mweza yote, ni asante siku ya leo umeipanga kwa ajili ya uwezo wako mfalme. Ni asante. Kisha nakemea nguvu nazoziona za giza. Kuna mtu aliruka kivuli asichofaa kuruka. Mfalme, siku ya leo nakataa na kukiteketeza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Moto wa kiroho uchome, moto moto uchome katika jina lake kuu Yesu Kristo. Tunateketeza nguvu za giza Mfalme mweza yote, Mungu Baba muumba wa kila jambo na kila neno, Mfalme, tuwezeshe, mpe mama huyu nguvu. Naona amedhoofika sana mioyoni mwake, Mfalme. Iliyoko hapa pia wape nguvu, Mfalme. Ni katika jina lako kuu naomba na kuamini.
Amen.
Najua kuna mambo ingine usipofungua na maombi yanaanza kuleta confusion. Confusion, tunakataa roho za confusion. Maanake confusion ndio inaleta mambo inakuwa watu wanakosa kuelewa. Hata wewe mtazamaji ulio hapo hivyo, najua kuna mambo unakosa kuunderstand, maanake kuna kuanga na confusion. Na confusion kwa maisha yako inafanya inaleta kutokuelewana sana. Na mimi vile ninavyozidi kufanya kazi ya Mungu na naweza kuwahimiza tu watu kuwa mupate matibabu ya kiroho. Wale ambao wanataka usaidizi, mimi nimefanya kazi kwa muda, na usikuwe na shaka, usikuwe na wazo la pili. Ukitaka usaidizi wowote, piga simu, pigia Tiana ili utasaidika. Huyu story ya huyu dada tumeshasikia mara mingi sana watu wakiteseka, na ndiposa mimi kama daktari na Okello najua suluhisho, hakuna kitu inaweza nishinda. Nasikia leo nimeeleza dada kuwa upigie mama yako simu. Mimi ndio nimetaka kuwe hapa, maanake kuna kazi zingine mimi mwenyewe najua vile nitazifanya, na si lazima niwaeleze wakati nafanya. Naeleza tu la kufanya ili tulifanye kwa pamoja. Nimetaka kuwa hapa kwa ajili ya kushuhudia. Na huyu kijana kuna mambo mengi sana ya kisiri yamefichika, lakini nyinyi wenyewe hamwezi jua, ila nitawaeleza kwa upolepole. Tiana, nashukuru sana kwa kazi yako umefanya mzuri sana. Nashukuru kwa kweli, naendelea kwa nayo roho sana. Sidhani kama kuna mtu anasaidia, yaani wewe uko na roho ya kusaidia sana, na ndio tunasema bado tutazidi kuwasaidia na usaidizi utapatikana hapa. Mama, habari yako?
Niko salama.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Mbona unaongea ni kama huna nguvu na umefika hapa?
Mimi roho yangu iko chini sana.
Nimeona. Nimeona uko na manunguniko sana kwa roho, roho unakaa ni kama umevunjwa roho sana. Msichana wako alirudi akiwa uhai, kwanza shukuru Mungu. Mambo mengi yanatendeka kule mabaya sana, lakini mtoto akitoka kule ng'ambo amerudi akiwa mzima, hilo ni jambo la muhimu sana. Najua la jambo linavunja sana watu roho ni wakati pesa inaingia mahali. Pesa ikiingia inaanza kuvunja watu matumaini, amani inakosekana. Na hilo ni jambo ambalo limetendeka hapa, na nikaona ni heri kwanza uje, manake huyu kijana kuna mambo anaeleza. Nikuulize kijana, ulisema wakati ulikuwa unatumiwa pesa na huyu dada ili usaidie mama kule nyumbani na mtoto, ulikuwa unafanya vile? Ulikuwa unatimiza jambo? Ulikuwa unatimiza lile alikuwa anakuambia huyu dada? Unajua sitaki kufikiria mara mbili. Ukifikiria mara mbili inamaanisha kuna mambo naficha, na mimi najua. Hata useme ukweli, uongo nitajua. Sasa nakuuliza wewe, jibu lililoko rohoni mwako, na usitupotezee muda hapa.
Nijibu tu.
Naweza sema nilijaribu.
Si ati unaweza sema, ngoja kwanza, rudisha hapa mic.
Alijaribu.
Nataka unieleze kwa ukweli. Ulikuwa unafanya kile ulikuwa unaambiwa na huyu dada ama hapana? Jambo ndio ama hapana?
Nilikuwa najaribu. Ile kujaribu.
Amesema alikuwa anajaribu.
Sasa kwani sasa tena ni kujaribu? Nilikuuliza ukasema ulikuwa na tulikuwa tunaongea na simu. Sasa tena kujaribu inatoka wapi, Ken?
Maybe anaona kuna kitu.
Unajua the last question I ask you is whether you are a honest man, but I see in your heart you are a crooked man. Unaona? Na mimi sitaki uelekee kwa wewe mwelekeo. Hapa tumekuja kufundisha na kurekebisha. Na ndiposa huyu dada Tiana amechukulia hii kesi kama yake kifamilia. Wewe sasa ni kama familia na tutaki upotee. Lakini kama utaendelea na kiburi na ukiendelea na hiyo tabia itakuwa vizuri. Maana uko hapa ukirekebike. Mnanisikia na nyinyi? Kila mtu arekebike, na usiporekebika adhabu iko, adhabu ya kila jambo unatenda baya utakuwa na adhabu. Na adhabu ya kwanza inatoka kwa Mungu.
Hebu kidogo mama. Unasikia jambo lenye Ken anasema? Sasa Ken, umesema ulikuwa unajaribu. Mom, alikuwa anakutumia?
Mimi tangu utoke wakati ulimleta hapa, alafu ndio sasa ukaenda na ukasema yeye atakuwa anafanya nini? Atakuwa na niletea vitu.
Yes.
Sasa mimi tangu vile ulienda, sijawahi muona tena.
Yes.
Hata nimemwona leo nashangaa ametoka wapi, amefufuka wapi? Kwani ulikuwa umekufa leo ndio umefufuka?
Ken, Ken.
Hivyo hivyo unamuona huyu hakuwa anaenda kule. Ni ukora mwingi sana ako nao huyu.
Huyu hakuwa analeta hata shopping, nilikuwa namtumia pesa ananiambia ameleta shopping, hakuwa anakuletea.
Mimi nakwambia mbele ya Mungu, vile tu mlikuja na yeye ukaniambia yeye ndiye atakuwa ananiletea vitu, sijawahi muona tena.
Yes.
Leo ndio sasa nimemwona tena siku ya kwanza vile umekuja.
Sasa nikuulize Ken, hizo pesa huyu dada alikuwa anakutumia ziko wapi? Ulikuwa unafanyia nini?
Ken, pesa zangu ziko wapi? Where's my money?
Na usipoeleza bado nitaeleza.
Haraka ongea, sasa umekuwa bubu. Where's my money wewe mwanaume wewe? Ati?
Acha niongee na daktari.
Unaniambia ninyamaze?
Acha niongee na daktari.
Where's the money?
Kwani umekunywa ndo ukakuja hapa?
Acha niongee.
What's wrong with you?
Unaongea kama mlevi.
Acha niongee.
You're so entitled with my money. Huku unatumia mom pesa. Why don't you send?
Are you
Mbona huku unatumia my mom pesa?
you and your mom just keep quiet. You and your mom just have to keep quiet.
Najua
You and your mom, you have to keep quiet.
Ken, sasa hapa umenizoea wewe. Where's my money?
You and your mom, you and your mom, you have to.
tulia kanda, tulia kwanza, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na hasira.
Ah ah. Huyu mwanaume nitampiga Tiana huyu.
Nikiwa hapa mtu hapa mtu asikuwe na wasiwasi.
Huyu. Wewe ndio umeniletea hizi vitu zote wewe.
Unaona acha nikwambie mama, ukiona daktari ako hapa, wewe wachana tu naye.
Nisikuwe hapo, hata ukiona nimenyamaza nimekaa hapa, wewe tulia tu.
Usijisumbue. Achana tu naye. Na anakaa mlevi na sahii ni saa ngapi? Are you drunk, Ken?
Ah, mi niko sawa. I'm not drunk.
Huyu ako na wasiwasi, ako na wasiwasi, lakini wasiwasi yake
Daktari.
Mom, we used to talk, hujaniambia.
hii na nataka aelezee ukweli manake, na nimeleta huyu mama hapa ili ashuhudie. Sijataka mambo ya ukora ukora, na nimetaka pia ashuhudie, watu pia waone,
Sasa hata acha hivyo Tiana, mbona ndo nauliza mama, mbona hukuniambia?
wajue huyu
Na tulikuwa tunaongea kwa simu, namuuliza mko sawa? Tuko sawa. Namuuliza kama Teddy hata siku, mtoto wangu amesoma, Teddy amesoma jamani.
Amesoma tu, amesoma kwa nini kwa shinda tu yenye singe kwambia kwa sababu wewe uko mbali, sikutaka upate stress.
Tiana.
Unaona, juu sasa ukiwa huko ungeshinda na kufanya kazi.
Mom.
Sasa mimi nikafikiria yeye pengine ni mahali amekwama, yeye atafanya nini? Atakuwa atakuja. Sasa juu kama ungekaa zaidi, sasa hapo ndipo ningeweza kukuelezea.
Like sasa
Kama mama alifanya a good thing.
Lakini pole.
Unajua ni ngumu kama mtoto wako ako mbali, ni ngumu sana uanze kumpea nini?
Ni stress.
Stress. Unaona, just understand your mom.
mwanaume ako sawa.
Alikuwa na wasiwasi sana, alikuwa anafikiria
But your mom is
Hebu can you shut up?
huyu alikuwa anafikiria mtoto wake labda anachanga ile kusave sasa amtumii, lakini sasa huyu alikuwa ameamini huyu na amekosa kufanya nini, kutimiza amri zenye alikuwa anampa. Ila mama naye kwa kuhofia tu kujua mtoto wake kule anatafuta labda atarudi siku moja, amehangaika sana, amefanya vibarua, amefulia watu, ameenda shamba kufanyia kibarua, ndio wale watoto wa kule, na huyu anaona ikiwa raha yake.
You're taking advantage of my own mother.
but she's capable of taking care of herself and the children.
Is it?
She's capable.
Hey, wewe,
Kijana, bado unazungumza tu vile unataka.
Daktari,
what are you?
He's capable unamaanisha nini?
acha niongee.
Ama ni kizungu unajaribu kutufundisha kizungu? What is the meaning of capable?
So my money.
No, not your money. See
So all
Capable inamaanisha nini?
the
of a sudden, my mother is capable, and I used to send you the money so that you can take care of her and Teddy.
not all of us. Yes.
So even you want to say that my son isn't comfortable.
Okay, you send the money, so what? Your mom is capable of taking care of the child and
Nakuuliza
So what?
the child.
kijana, capable ndio kusema nini?
Unajua vile nimehangaika.
Capable kwa Kiswahili ni kusema nini?
So what? So what? Ken, so what?
Tuelewe kizungu. Nataka uelezee kama mwanamume kamilifu, capable inamaanisha nini? Kujikimu, huwezi kujikimu ukiwa na familia bila pesa. Na huyu dada alikuwa anafanya kazi akupa pesa wewe ili usaidie wale.
Hivi ndo anaongea hapa, enyewe asanti ya punda ni mateke.
Unajua sasa hivi nitakupiga punishment na mimi huwa sitaki mchezo. Na nitakuamuru uende urudishe kila senti ya huyu alikupa.
Lazima arudishe pesa zangu.
Na si mchezo.
It was my sweat and blood. Like mimi naenda huko Dubai najituma, alafu uko hapo unaniambia sijui matakataka hapa. Mamangu anateseka, unaona umri wa mamangu wewe.
But
Wewe mwanaume kazi yako ni kukaa kwa nyumba, sijui mara bibi, mara uko na unakula pesa zangu. Wewe mwanaume wewe.
Huyu kijana kuna mambo mengi sana ameficha ya kisiri, lakini sasa nikitazama roho yake,
Na unaongea hivyo. Nataka nizijue.
Ningependa aulizwe kwa nini hakuwa analeta hizo pesa. Kama kusema ukweli alikuwa anatumiwa pesa, mbona hakuwa ananitumia pesa? Mimi nimehangaika hapa sana, nimefanya kazi ya kulimia watu, kufulia watu nguo, ninaamka asubuhi na mapema na bado mtoto wangu anafanya kazi na anamtumia pesa.
Lakini mama,
Pole pole msichana wangu.
nimekueleza hivyo. Umesikia anakuambia mwenyewe, na huyu mama mimi sijapatana naye mahali popote.
unaona venye mamangu ana mbona unafanya tu mamangu mimi ni Hey, Ken.
Najua anachokificha ile
Mi Ann kenye naweza kwambia daktari yako hapa. Wewe jua everything that belongs to you.
sikuwa na
Ile sweat yako yote. Ken, You will not go. Yani aki, you will return everything.
Hata usisumbukane sana. Huyu asikusumbua roho ati ni vile sitaki tu kuharakisha maneno. Maanake tukikuwa na mpangilio tufuatilie jambo kwa moja, watu waelewe vile kazi inavyofanyika.
Ana sijali.
Kazi hii nimeifanya sehemu mingi sana, lakini kwa muda huu tunafanya kazi yake Ann. Na usikuwe na wasiwasi yote.
Kila kitu
Kila kitu fanyika. Turudishe kwa huyu swali. Swali ni moja tu. Sasa wakati ulikuwa unafanya hii mambo, ulikuwa unafikiri hayatajulikana? Ama ulikuwa unaifanya kisiri sana, ukiona sasa hakuna mtu atajua?
Daktari, kwa heshima, wewe nakuheshimu sana, unaona? But sasa kwa hao wawili, so kama mama anaweza jitegemea daktari, mama anaweza jitegemea, mama anaweza fanya hizo vitu zote.
Hey.
Na hizi pesa zingine nimeweza fanya kitu ingine, so mbona nimpelekee mama pesa?
Na si
Unajua hujaniheshimu bado. Unajua kwa nini hujaniheshimu?
Daktari
Ati anasema
Maanake
nakuheshimu, daktari nakuheshimu,
mbona pesa hazikukuwa zako.
ati anasema
daktari nakuheshimu, daktari nakuheshimu sana.
Pesa sasa unaongea, you're talking now, you have the guts to talk.
Wait, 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 wait.
Mwanaume hata una kazi, hata una mbele wala nyuma, and you have the guts to say ati
kijana,
Hey.
mamangu ako na nguvu. Mamangu what?
Why are you shouting?
Ati why am I shouting?
Why are you why
So mimi, so all of a sudden mimi na mamangu hatuna mwanaume utanipea pesa zangu wewe.
Wacha nitulize roho ya huyu mama kidogo.
You'll give me my money. You'll give me my money.
Stop shouting.
We.
Mkono mama, shike mkono. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, tazama roho yake mfalme imekunjika kwa ajili ya mambo yanayotendeka mfalme. Ondoa shaka maishani mwake, ondoa kilio, ondoa machozi. Natakasa kila sehemu ya maisha yake mfalme. Natakasa kiti anachokalia na washa moto kwa hiyo nyumba. Nakataa nguvu za giza. Natakasa hata maji anapokunywa katika ile nyumba mfalme. Maanake naona nguvu za giza zimeandama kila sehemu mfalme. Na nguvu zako ndizo zinaweza tu katika hii kesi mfalme. Na kuachia maanake wewe ni Mungu mweza yote. Mungu Baba jidhihirishe mfalme. Na katika jina la Baba na Mwana, na kumfungua, na kumfungua, na kumfungua, kumweka wazi, kumweka wazi. Tunaondoa roho za giza na kumweka wazi, kumweka wazi, kumweka wazi. Amen. Kila mtu aseme amen.
Amen.
Amen. Amen.
So, amen, amen, amen.
Mama tulia.
Guys, stay tuned till next time.
Mambo itakuwa sawa.
Bye.